Watazamaji katika kipindi chetu pendwa cha mahusiano na mapenzi, na leo mpo na kungu wenu mahili kabisa Fatma bin Omar. Nimetembelewa na wageni wangu pendwa,
Abdallah bin Jumaa,
Maisha.
karibuni katika kipindi.
asante sana.
Oh, na leo katika kipindi chetu pendwa cha mahusiano na mapenzi tunazungumzia hivi ni sahihi kazi za nyumbani kufanywa na binti wa kazi? Hivi mnavyoona wageni zangu katika mada ya leo, hivi ni sahihi? Maana nimeweka pande mbili tofauti, mwanaume na mwanamke, hili kutoa hoja zenu. Hapa nachukulia sawasawa na mme na pale sawasawa na mke. Hivi Bwana Abdallah, unavyoona wewe kazi za mkeo kufanywa na binti wa kazi nyumbani ni sahihi au si sahihi?
Inategemea kuna usahihi ama hakuna usahihi. Sometime anakuwa sahihi, sometime sio sahihi. Lakini pia inategemea ni kazi zipi. Lakini nijuavyo mimi, chakula mimi kinatakiwa kaendelea na mke wangu, mavazi ninayovaa mimi yanatakiwa yafuliwe na mke wangu, chumba ninacholala mimi kinatakiwa kuendelea na mke wangu.
Yes.
Mengine dada wa kazi anaweza akaendelea nayo.
Kwa hiyo kwa upande wako unaona sio sahihi, na pale Bi Aisha, wewe kwako hilo swala liko sahihi, kutafuta binti kukufanyia kazi zako za nyumbani?
Yaani, naweza nikasema kwamba inategemea na mazingira, lakini kazi ya mume kama mume unatakiwa ufanye mke kama mke. Kuna kazi za kusaidia dada wa kazi na kuna kazi za kufanya wewe kama mke.
Ndio. Kwa hiyo wewe unavyosema ni sahihi au si sahihi au inategemea?
Inategemea.
Sawa kabisa. Kwa hiyo dada wa kazi katika nyumba yako, wewe kama wewe umesema wewe kama wewe ana faida na hana faida kwako. Wewe unavyoona ni kazi hipi? Haya Bwana Abdallah, wewe unavyoona ni kazi hipi sahihi kufanywa na mfanyakazi nyumbani kwako na hipi sio sahihi kufanywa na mfanyakazi nyumbani kwako?
Unajua familia ni kubwa, na ukubwa wa familia inategemea mnaishi vipi pale nyumbani. Kwa mfano, una mke, una watoto labda wanne, labda mimi ni mwajiriwa, mke wangu pia ni mwajiriwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakika kuna umuhimu wa kuwa na dada wa kazi kwa sababu majukumu ya nyumbani ni kusaidiana. Kama mke mwajiriwa, mume mwajiriwa, watoto wao, waangalizi wao, dhamana yake tunamkabidhi dada wa kazi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Bi Fatma, dada wa kazi ana umuhimu wake kwa upande wangu mimi.
Dada wa kazi ana umuhimu wake, lakini asivuke mipaka, tuseme ni hivyo kwako wewe.
Swala la mipaka sasa, mara nyingi sana dada wa kazi bosi wake ni mke. Unajua mimi kama mume kazi yangu ni kumlipa dada wa kazi, lakini majukumu ama bosi wake ni mke ambaye ni mke wangu. Yeye ndo anamgea mipaka ya kufanya. Mimi napotoka nyumbani, familia inakabidhi kwa mke, na mke anapotoka nyumbani, familia itakabidhi kwa mdada wa kazi. Kwa hiyo swala la dada wa kazi ni la mke na la mdada wa kazi, kwa wale wote ni wanawake wanajua jinsi gani ya mpangilio wa majukumu yao, lakini haistahili baadhi ya kazi kufanywa na mdada wa kazi kwa upande wangu mimi, na nadhani nimeelezea. Kwa mfano, nguo zangu mimi, haiwezekani nguo zangu mimi nazovaa iwe vesti ama nguo za ndani afue dada wa kazi.
Yes.
Sio picha nzuri kwangu mimi binafsi. Hata chakula pia, chakula nachokula mimi napenda zaidi kikiandaliwa na mke wangu na sio dada wa kazi.
Ndio.
Ikitokea emergency, kuna kuumwa na mambo mengine, basi sawa, lakini kusivuke mipaka dada wa kazi kwa kazi za nyumbani.
Okay, tumekuelewa hapo. Kwa hiyo Aisha hapo ni sawa sawa na mke. Sasa tumekuleta hapa katika kipindi. Hivi Aisha, unavyoona wewe kama wewe umesema ina depend mdada wa kazi kufanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo wewe katika maoni yako kitu kinacho depend ni sababu zipi hizo za kudipendi mpaka anaweza akafanya au asifanye? Okay.
Yaani naweza nikasema kwamba kwanza naweza kwenye pointi ya majukumu yangu ya kazi.
Yes.
Kuna wakati majukumu ya kazi yanabana sana kuliko kawaida. Kwa hiyo sasa mimi sasa nitabidi nitenge muda wangu. Kazi ya hii, kazi ya kumfanyia mume wangu nitafanya kwa wakati wangu mimi. Hii kazi inastahili kufanya dada wa kazi, nitamwachia dada wa kazi akae kama yeye dada wa kazi.
Afanye. Kwa maana hiyo nikimaanisha kwamba mfanyakazi utamchukua kwa kipindi gani? Kipindi ambacho uko nyumbani tu au labda ukiwa na majukumu, labda unaenda kazini?
Binafsi nitamchukua dada wa kazi endapo majukumu yangu yakizidi. Kama majukumu ya kawaida ninaweza kumudu, siwezi nikamchukua dada wa kazi.
Majukumu yakizidi kivipi? Ukisema majukumu yanazidi unamaanisha nini?
Unakuta kazi inakubana sana, yaani muda unakubana sana za ofisi.
Kazi za ofisini au kazi za nyumbani?
Kwa hiyo unakuta kazi za ofisi zinanitaiti sana. Kazi zikitaiti sana lazima Utatafuta mbadala wa kukusaidia kazi za nyumbani.
Ndio.
Kwa
Kiasi hicho.
namna hiyo.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Bwana Abdalla, kama ulivyosema, mdada wa kazi kwako hana nafasi ya kufanya kazi. Je, kwa namna hiyo wewe mwenyewe unaweza kumsaidia mke wako kazi au ndo nyinyi ambao hamtaki wadada wa kazi alafu tena ikifika asubuhi unarudi saa 6, unaondoka asubuhi unarudi saa 6 usiku, unamwachia pale watoto, unaacha hivi na hivi. Je, kwa namna hiyo Bwana Abdalla, kama hutaki hauna nafasi ya mfanyakazi nyumbani kwako, je, unaweza kumsaidia dada, unaweza kumsaidia mke wako kufanya kazi?
Of course mke wangu kuna majukumu mengi sana namsaidia, sio moja wala mbili. Na mimi mtazamo wangu, dada wa kazi kama ningekuwa na uwezo atakuwa ingie kwangu asubuhi, atoke jioni, awe kama mwajiliwa mwingine. Kama mimi ninavyoenda kazini naende kazini.
Ndio.
Lakini swala la kuwa na dada wa kazi ambao wanaishi naye nyumbani permanent ni mtihani.
Ndio.
Sometimes mke anarudi nyumbani, yeye labda ni mfanyakazi wa saloni, anarudi anakuambia mume wangu leo nimesimama muda mrefu, nimechoka.
Ndio.
Akifika tu anaenda kuoga na kulala.
Ndio.
Inafikia tu hata kula hali anakwambia nimekula kazini. Kwa hiyo unajikuta mwanamume unakaa mezani, chakula kimeandaliwa na dada wa kazi.
Ndio. Ndio.
Unakula, dada wa kazi ndiye anakusimamia. Unataka maji ya kunywa, dada wa kazi ndiye anakusimamia. Unataka kwenda kuoga, maji anakupelekea dada wa kazi chooni. Mke amerudi amechoka, anakwambia nimesimama sana kazini.
Ndio.
So far unajiuliza, mke wangu nini kazi zake, nini kwangu?
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati Bi Fatma ama Kungwi, wake zetu ama nyinyi wanawake, sisi waume zenu.
Mm. Mm. Kweli kabisa. Kwa namna hiyo kwamba Bi Aisha, swali umepewa hapo mfanyakazi. Hivi wewe kama wewe hili swala kwako unalionaje? Ukiweka mfanyakazi, kuwa na mfanyakazi alafu tena wewe umeenda zako kwa mfano kulala, chakula cha usiku hanamuandalia dada wa kazi, wewe ukiwa umelala. Hivi kwako wewe hilo swala unalionaje? Sio za hivi.
Kwa upande fulani naweza nikasema ni sahihi, labda naweza nikasema ni mjibu Bwana Abdalla hapa. Kasema kwamba yeye kama yeye hana uwezo wa kumsaidia mke wake.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiangalia kwa karne ya sasa hivi ni tunadanganyana, mtoto wa kiume kumsaidia mwanamke wake kazi ni uongo.
Mhm. Ni uongo.
Ni 10 kwa 1. Yaani katika wanaume 100 basi watapatikanika wawili au watatu.
Mm.
Kwa mfano kazi gani biashara ambayo mimi siwezi kukusaidia?
Mm.
Tuzungumzie majukumu ya nyumbani, labda kazi kwa mfano mimi labda nguo zangu huwa sipendi afue mke wangu, nafua mwenyewe, na pasi mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kazi ipi ambayo wewe unahisi mimi nikusaidie tofauti na kufua na kupasi labda?
Mm.
Kama kupika mke wangu upo na una msichana wako wa kazi ambao umemleta wewe mwenyewe.
Mm.
Ipi ambayo unataka nikusaidie tofauti na hapo?
Mhm.
Yaani ninachokisemea kwamba kama umeamua kumsaidia mkeo, basi msaidie mkeo.
Of course nakusaidia mke wangu.
Wanaume nyinyi kuna kauli mnasema hizo kazi za mwanamke,
Huyu
Sasa mimi
lakini
anachosema,
ndo
mwanamke kaumbiwa yeye kuzaa.
anasema mnasemaga mnaweza kusaidia halafu mnashindwa.
sasa Kungwi ndo uhalisia mimi ninampa sasa. Kwa mfano mimi nguo zangu nafua mwenyewe.
Mhm. Yes.
Sitaki mke wangu afue nguo zangu.
Mhm.
Kupasi na pasi mwenyewe.
Ndio.
Natoka asubuhi naenda kazini, mke wangu ana ofisi yake, labda nimemfungulia saluni.
Mhm. Mhm.
Lakini mke wangu mimi nikisharudi kazini labda saa 2, nimekuta watoto wangu wako mikono salama kwa dada wa kazi.
Ndio.
Wameogeshwa, wamekula, wamelala, wanajisomea, wanajisomea. Mke wangu anarudi saa 3 labda saa 3:30.
Mm. Mm.
Lakini mke wangu akisharudi anaenda kuoga, anakwambia mume wangu nimekula kazini vichipsi.
Mm.
Nimechoka leo, nimesimama, nimesuka watu wengi. Na akiingia akilala kama kweli amechoka.
Mm. Mm.
Inafikia tu mimi maji ya kuoga sasa. Dada wa kazi baada ya mimi kula chakula ndo ananipelekea chooni.
Na kwa nini wewe mwanaume ukubali maji ya kuoga kuwekea dada wa kazi? Wewe si unataka kumsaidia mkeo?
Ehe.
Basi beba ndoo yako ya maji kaweke wewe mwenyewe chooni uoge.
Tamaduni zimetuweka hivyo kwa sababu kama mke wangu ushanizoesha hiyo tabia, kunibadilisha inabidi unibadilishe wewe, sio
Mhm.
Ina maana kama mkeo kakuzoesha, sasa ujue kwamba leo mke wangu kachoka.
mimi.
Mhm.
Ina maana wewe sasa unatakiwa ulibebe lile jukumu wewe kama wewe. Yaani dada wa kazi unatakiwa umstopishe. Na kwa nini unaruhusu dada wa kazi akuwekee maji chooni ya kuoga?
Kumbuka kuchoka hakuna mwanamume wala mwanamke.
Naelewa.
Majukumu unafanya wewe kama mke ya kuchoka pia. Mimi dereva nimerudi huko nimeendesha daladala, naamka saa 10 nirudi saa 4 nimechoka. Kwa hiyo hata kusaidiwa kupelekewa maji pia ni msaada ambao kwangu una amani ya kutosha.
Mimi nitamtetea Bwana Abdalla. Bwana Abdalla anamaanisha kwamba wewe unavyoenda kulala unamuingiza huyu kwenye mitego. Si ndio hivyo Bwana Abdalla?
Sahihi kabisa.
Kuwekewa maji chooni na kuandaliwa chakula na dada wa kazi. Dada wa kazi usikute kashafika usiku kavaa night dress, huyu yupo sebuleni anaangalia TV, huyu ni mtoto wa kiume. Unajua maumbile ya vibinti na wamama yako tofauti. Anaweza akatoka kaingia wapi? Mtegoni. Ndio maana huyu anamaanisha kwamba sio sahihi dada wa kazi kufanya baadhi ya majukumu yaliyokuwa chanya kama hayo ya kumwandalia mume wako chakula dada wa kazi.
Swadakta. Swadakta, swadakta kwa.
Ndio hilo kwake mimi niloliona. Kwa hiyo Dada Aisha, hapo wewe kwa upande wako mwingine ninaotaka kukuuliza hivi, dada wa kazi kwako wewe, dada wa kazi kwako wewe unampa asilimia ngapi? Unampa asilimia ngapi? Useme ule ukweli wako wewe kama wewe.
Yaani nampa asilimia za kivipi labda.
Asilimia ngapi kwenye pati ya maisha yako ya kila siku ya kufanya kazi, wewe unampa asilimia ngapi?
Tayari ni familia yangu.
Nikimaanisha hivyo kwa yes, kwenye mzunguko wako wa kufanya kazi, yani tuseme namaanisha hivyo.
Kwa binafsi naweza nikasema kwamba sipendi dada wa kazi ni mchoshi. Yaani kwamba kila kazi afanye dada wa kazi.
Mhm.
Ina maana mimi nitafanya kama mke, si ndo maana yake? Ina maana dada wa kazi atafanya kile kitu ambacho mimi tayari nishafanyaje, nimeshindwa kukifanya.
Mm.
Aidha labda kufagia uwanja nini nini, lakini yani napenda sehemu kubwa ya familia yangu ni play part mimi mwenyewe.
Mhm. Yes. Ah, okay. Mimi ninavyoona katika nani huu mjadala huu tunaongelea hapa ni kwamba kwa mimi ninavyoona, ninaohoji pia yangu ninavyoona kwamba kila mtu yuko sahihi kwa upande wake. Kwa Bwana Abdalla yuko sahihi na Bibi Aisha yuko sahihi kwa mimi ninavyoona, kwa sababu ukiangalia binti wa kazi mara nyingi sana anakuwa anatakiwa afanye kazi pale ndapo mwanamke umezidiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kama huna sababu ya kuwa na dada wa kazi, hautakiwi kuwa na dada wa kazi. Kwa mfano, unafanya kazi unarudi usiku, na siku hizi wanawake wengi sana wameelimika, wanafanya kazi. Huwezi umeenda kazini toka asubuhi, umehangaika na madaladala, unarudi usiku, watoto wamekaa ndani, huwezi ukachukua tena ukaanza kuingia kwenye majiko kuanza kupika. Ehe. Na pia kwa bwana Abdalla pia yuko sahihi kwa upande wake. Sisi wanawake tunatakiwa tujishikilie. Jamani, nimeongea lugha kama ya kiuni hivi, mnisamee. Tunatakiwa tujidhibiti. Unaona eh? Wanawake tunabidi tujidhibiti kwa sababu tusipende kuachia kwa gepu kubwa sana wafanyakazi watutawale, watu wengine kwenye mavitanda yetu kwenda kututandikia. Unaona eh? Tujaribu kuchukulia hili jambo kama kazi. Kwani kuna kazi gani ya mwanamke? Kazi ngumu ni ipi ya mwanamke mpaka kusababisha kufanya kazi, kumwachia mfanyakazi kila kitu pasipo na wewe kufanya kazi, labda kuwa una kazi zako za kiofisi. Lakini kama uko nyumbani, hilo swala la kumtafuta mfanyakazi mimi naona halipo sana kwenye mantiki. Itakusababishia kuharibu ndoa yako na kusambaratisha familia yako.
Sasa kwa mfano Kungu, labda nikuulize swali.
Mm.
Mke wangu umeenda kazini, ndio Bi Aisha.
Mm.
Ameenda kazini mke wangu, mimi nimebaki nyumbani. Labda niko off sikio, sijaenda kazini labda Jumapili.
Mm.
Natoka chumbani kwangu naenda kuoga. Narudi kutoka kuoga chumbani kwangu namkuta dada wa kazi akiwa anaandaa kitanda changu. Dada wa kazi huyu anaandaa kitanda changu akiwa amevaa kanga.
Ndio.
Siku hizi wanaita wenyewe watu wa mjini kanga moja.
Mm.
Na mimi nimetoka kuoga, nimevaa labda msuli wangu ama taulo langu na vesti.
Kangamoko. Ndio.
Anaingia chumbani, mdada wa kazi bado hajamaliza kutandika kitanda. Je, nimsubirie chumbani atandike kitanda changu, nimsubirie nje ama nifanye nini?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati fulani ndio maana nasema wake zetu wanatutia majaribuni kwa sababu mazoea hujenga tabia.
Mm. Mm.
Ndio maana tunasema kwamba dada wa kazi ana mipaka yake, lakini wanawake zetu sasa hivi ama wake zetu wamekuwa wakiwaamini wadada wa kazi kama wasaidizi wao wa maisha.
Ndio. Ndio. Wa maisha.
Sio kwamba ni wasaidizi wao wa kazi, wasaidizi wao wa maisha.
Mm.
Kwa hiyo mipaka ile inasababisha ndoa nyingi wadada wa kazi wamekuwa wakewenza baada ya muda fulani kutoka kwa wadada wa kazi.
Mm-hmm. Kabisa, kabisa.
Tumeona kwa mifano na kwa vitendo na yapo.
Kabisa.
Kwa hiyo ni shauri tu kupitia kwako Kungu katika kipindi chako cha ndoa na mahusiano, wake zetu wajitahidi kuweka mipaka ya wadada wa kazi, hususan chumba.
Mm. Ndio. Mm.
Chumba kitandikwi akiandaliwi na dada wa kazi, chumba kinaandaliwa na mke.
Mm.
Dada wa kazi ampelekei baba maji chooni.
Kabisa.
Dada wa kazi amsubiri baba chakula usiku ale mezani, atoe vyombo wakati mama amelala.
Kabisa. Kabisa.
Huu ni mtihani. Wakati huo hizi ndoa pia zina matatizo yake. Mimi labda nina wiki tatu nina matatizo na mke wangu kwenye ndoa, sijapata chakula cha usiku ambacho kile kinachopikwa usiku kweli kweli.
Mm. Ndio.
Huyu mdada wa kazi mimi nimekaa naye na mimi ni mwanamume.
Mm. Mm.
Kuna ile kauli ambayo ulisema mwanzo ya kujiongeza. Pia na wake zetu wajiongeze basi.
Mm. Mm.
Wanamume tumeumbwa na mapungufu.
Kabisa. Umeongea kitu sahihi kabisa, umeongea kitu sahihi kabisa. Bi Aisha umemuelewa?
Nimeelewa.
Lakini kwa upande wako vimeanza kukuingia kidogo. Viko sahihi. Ndoa nyingi zinaharibika Bi Aisha, mimi mwenyewe ninavyoona.
Na watu wengi sana wanasambaratika kwa sababu ya mambo haya haya ya uzembe wa mwanamke, manake huo ni uzembe. Kwa hiyo mfanyakazi nyumbani kwako anatakiwa mpaka huwe na sababu maalum ndio umchukue mfanyakazi umweke katika nyumba yako. Lakini kama huna sababu maalum yoyote ya kumchukua mfanyakazi, bora kazi zako kuzifanye mwenyewe. Na ndio maana watoto zetu tunaambiwa tuanze kuwafundisha maisha chini ya kuanza kufanya kazi wakiwa wadogo kabisa, wasije kupata tabu kama hivyo, mara unashindwa kupika, unashindwa kufanya nini, unatafuta mfanyakazi. Yaani mfanyakazi usimpe headline kubwa sana kwenye maisha yako.
Bila kusahau kungwi, siku hizi pia imekuwa na tabia moja, wadada wa kazi wamekuwa wasili wa wake zetu. Yaani inafikia hatua kungwi, mke wangu mimi siri zake anazijua dada wa kazi, kwamba labda mama ana mahusiano na mtu fulani jirani yetu, ama fulani dukani kwa, ama dukani kwa Mangi mama ana mahusiano naye.
Ndio. Ndio. Boda boda, ndio.
Kwa hiyo mdada wa kazi ilisha kutumika kwa kazi za nyumbani, sasa anatumika kwa kazi mbadala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunasema kazi zile ambazo sio za kwake, anatumwa na mama, hebu nenda kwa fulani kamwambie mama kanituma kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo dada wa kazi nafikia hatua zile siri anazitunza.
Ndio.
Sasa unapomuuzi wewe mama mdada wa kazi, ana siri zako kifuani mwake nyingi, anaamua sasa kwamba ifikie hatua na mimi nitamwambia baba zile siri.
Anazijua kabisa.
Nikimwambia baba kwa njia gani? Kwa hiyo baba atapambua zile siri na mdada wa kazi, maana yake mdada wa kazi anakuwa na challenge kwamba mama mimi siri zake nimemtunzia, ananinyanyasa, ananifanyia hivi. Kwa hiyo nilivyomshinda kuvumilia, bora na mimi mama nimwambie baba siri zake. Baba akiamua zile siri, tafakari na mjia kumwacha mke wangu siwezi. Kwa kuwa yeye ni msiri, basi na sisi tuwe wasiri. Matokeo yake ndoa zinavunjika kwa mwenendo huo. Kwa hiyo dada wa kazi tusiwatumie kuwa kama wasiri wetu kwenye maisha yetu, wawe dada wa kazi kwa ajili ya kazi zao zilizoweka nyumbani.
Hapo hapo tumekuelewa kabisa. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa, Bwana Abdalla, unavyoona kazi za mfanyakazi, wewe kama wewe unaziona ni zipi ni sahihi kumwachia mfanyakazi?
Kwangu mimi dada wa kazi, kazi zake ni msaada kwa ajili ya familia yangu mimi na mke wangu. Na familia maana yake ni watoto. Watoto hatuwezi kuwalinda, kuwaangalia na kuacha peke yao nyumbani, ndipo tunapochukua dada wa kazi kama mbadala. Lakini dada wa kazi sio mtumwa, bali ni mtu ambaye anakuwa naye ni mwanafamilia. Kwa hiyo asichukuliwe kama msiri wa matatizo ama matukio ya mke wala ya mume. Asichukuliwe kama mbadala wa mume katika ugomvi wake kati yake na mke. Achukuliwe kama mwanafamilia na apewe majukumu yake husika kama ilomtoa huko kwao kuja pale nyumbani.
Majukumu hapo hapo nimekuambia majukumu gani anatakiwa afanye dada wa kazi akiwa nyumbani kwako ni sahihi kufanya, au nimwachie hapo dada Aisha amalizie?
Ni kutunza watoto. Labda endelee biashara.
Bi Aisha, hapo unaona majukumu gani ni sahihi kuachiwa dada wa kazi kufanya nyumbani kwako
Sasa hapo naweza nikasema kwamba inategemea na kila mtu na kanuni zake na sheria zake katika nyumba yake.
kwa wewe unavyoona?
Mimi binafsi, yani labda nimpe tu zile kazi nyepesi nyepesi, labda kudeki, kufagia hivyo, lakini kazi zingine zote yani napenda nifanye mimi kama mimi.
Kwa hiyo afanye mfanyakazi nyumbani kwako haje kudeki na kufagia tu.
Ewa.
Sasa una maana gani ya kuleta mfanyakazi? Au Bi Aisha, hela zako hazina kazi?
Hapana, yani kudeki ni moja tayari, yani kakusaidia sehemu kubwa sana ya kazi.
Eh?
Kwa sababu unakuta nyumba ni kubwa, kukuwekea nyumba mzima sio kitu kidogo.
Kwa chumbani kwetu pia deki dada wa kazi.
Sio, sijamaanisha chumbani, sijamaanisha chumbani. Yaani chumba changu asiguse.
Mbona unapenda Bwana Abdalla, mbona unapenda kung'ang'ania sana chumbani?
No, amesema kudeki.
Maana kila siku.
Kama umeelewa Kungu amesema kudeki. Moja ya mazingira ya kudeki ni chumbani.
Atadeki sehemu yote lakini sio chumba changu.
Sasa kwa nini useme kudeki?
Yaani hapo labda niseme nimekosea, lakini chumba changu hapana.
Na ndio maana nikasema wake zetu kungwi ndio wanaosababisha hawa wadada wa kazi kuvuka mipaka, kwa sababu wanajisahau majukumu yao.
Chumba changu hapana. Nimeteleza hapo. Yaani hapo nimeteleza. Hapo nimeteleza.
Kwa hiyo kuteleza huku kungwi ndio kwa nyumbani wanateleza hivyo hivyo.
Kwa hiyo
Wewe sio kweli, kwenye swala la mume niko
Sio, umeelewa vizuri?
Kudeki na kudeki lazima
makini sana.
Ewa.
Kwenye swala la mume niko makini.
kwenye kudeki lazima ainame.
Na jambo lingine kungwi, nakupa kazi kungwi, fanya research.
Hiyo haipo.
Siku hizi imefikia hatua dada wa kazi na mke wa ndoa nyumbani, dada wa kazi anapendeza kuliko mke.
Kuliko mke wa ndoa.
Dada wa kazi anadamshi, samahani kwa lugha hii kidogo sio lugha rasmi, namaanisha anasuka vizuri, anapendeza vizuri, vilosheni vinamng'aa kuliko hata mke wa ndoa.
Sasa na nyinyi wake zetu basi, jitafakarini.
Na ndio mnapoingia kwenye mitego hivyo.
Kwa nini dada wa kazi apendeze kuliko wewe? Inakuwaje?
Na mimi ninavyoona dada wa kazi anapenda, anatamani sana maisha yako. Mara nyingi sana ndio inavyokuwa hivyo. Wapenzi watazamaji, mimi ninavyoona, anavyoona baba na mama wanavyotoka, wanavyopendana, unavyoletewa madera, unafanya nini, anatamani unachofanyiwa na yeye afanye nini, afanyiwe. Ndio hapo anapoingia kwenye kundi la dada wa kazi, kuanza kupaka lip shine, dada wa kazi anaanza kuoga vizuri, mara kusuka rasta, mara kujilemba, yani anatamani maisha yako wewe hayapate kwa sababu kashaona.
Inafikia hatua kungu mkeo unakaa naye wiki nzima anukii spray.
Ehe, Bwana Abdalla, Bwana Abdalla kama ana Bwana Abdalla.
Dada wa kazi ananukia spray muda wote. Sasa mnatupa mitihani. Jamani, mbadilike kidogo, hii mitihani mnatupa. Dada wa kazi anukie, apendeze.
Kwa hiyo dada wa kazi anaona
Lakini wake zetu mnakuwa mkonomo kawaida. Oh, hii shida, mnatupa shida.
dada wa kazi anaona kazi zote za pale anaweza kuzifanya.
Basi atafanya.
Kilichobakia ni kimoja tu ambacho alichokuwa amekibakisha.
Hapo kwenye kunukia hapo, kama unamhudumia mkeo kwa kila kitu, anashindaje kunukia?
Sasa mke wangu wewe unafanya kazi?
Ina maana mpaka hivyo wewe mwanaume hujui jukumu lako.
Mke wangu si unafanya kazi? Nimekufungula saluni milioni 3.
Ile ni kazi.
Nimekupa mtaji.
Yaani kwenye huduma na mtaji vitu viwili tofauti.
La ndio hiyo kauli.
Ina maana umenipa mtaji kila kitu nijitegemee mwenyewe.
Kauli zenu mnasema 50-50.
Haipo hiyo, umenipa mtaji sawa?
Anachoweza mwanamume, wanawake mnakiweza. Sasa shida iko wapi?
Hapana, umenipa mtaji hata kama ikawa milioni 10 sawa, lakini wewe simamia pati yako vile vile.
Ndio mzigo ninakupa mke wangu, hii hapa hela matumizi yako. Kama unataka kuna spray, unajenga nyumbani kijijini kwa mama mkwe, mimi nakupa hela kwa ajili ya kupendeza kwako, sina lawama mke wangu hapo.
Sasa kama yaani labda niseme kitu kimoja, unajua wanawake sisi binafsi ni wabaili wabaili fulani. Wewe ukishamwona mkeo yuko hivyo bwana Abdalla, wewe mfanyie shopping, nenda sokoni kanunue kila kitu, mletee afu uone kama atanukia.
Ndio. Ndio.
Ndio shopping ishafanya, spray ndani ipo, perfume ndani ipo, anajitupa.
Sasa huyo atakuwa na matatizo yake binafsi, huyo atakuwa
Lakini
Lakini mdada wa kazi amevaa kijola chake, ana hilini zake, ananukia, mashaallah.
na matatizo yake binafsi. Na ukishaona ndembe ndembe ndo.
Mtihani dada wa kazi tena kawa kama kungwi. Mtafanyaje mimi? Kwa hiyo mnatutega wake zetu, hatupendi kuingia kwenye migogoro, lakini sasa ifikie hatua dada wa kazi ndio kwa mfano kungwi sasa, ndio dada yangu wa kazi mimi, nafanyaje Bi Aisha?
Ah. Ndio.
Hivi alivyo sasa. Tufanye ndio dada yangu wa kazi.
Sasa si una mke? Kuna vitu vingine una uwezo wa kujicontrol.
Ndio mke ninaye sasa.
Kwa hiyo kwa namna, subiri subiri subiri.
Ndio mke wangu sasa. Mke wangu sasa unarudi saa 4 kutoka. Mke wangu saluni,
Bwana Abdalla,
Ina maana mpaka
mke wangu saluni.
Bwana Abdalla, Bwana Abdalla,
umekubali yule mke kumuoa, umelizika naye.
Naam.
kwa namna hiyo mfanyakazi anatakiwa awe mtu wa aina gani, ana umri gani, awe vipi? Kwa hiyo wafanyakazi wote wawe wabaya au wawe vipi, ili usimtamani.
Hapana, sijasema mbaya. Mfanyakazi automatically ni mature. Nikisema mature maana yake ni 18 plus, 18 plus, miaka 18 na kuendelea.
18. Yes.
Huu ndio umri rasmi wa msichana ambaye anatakiwa kuwa mfanyakazi.
Ndio. Yes.
Lakini tunachozungumzia, wake zetu wanajitupa. Mpe hela, mfanyie kila kitu.
Ndio.
Lakini huyu dada wa kazi akikaa barazani na mama watoto, dada wa kazi watu wanajua yule ndo mama fulani yule. Sasa hii ni mitihani ambayo mnatupa shida wake zetu kina Bi Aisha.
Wani wanawake wanawapa nafasi kubwa sana
Wallahi. Mimi kwa mume wangu niko makini kwa kweli.
Mimi nasema kweli, hii hata watazamaji wa Wasamalia Television Online nadhani wanaielewa na waichukulia hivyo kwamba umakini wa ndoa, umakini wa familia ni baba na mama, lakini mmoja wao akiyumba kwenye umakini inakuwa shida, sio tu kwenye mdada wa kazi.
wafanyakazi kuliko. Ndio. Ndio.
Siku hizi kuna mpaka wafungua mageti tunaweka mabouncer.
Ndio.
Utakuta mfungua geti ana six pack. Baba mwenye nyumba ndo mimi na tumbo langu kama hivi.
Ndio.
Sasa unafikiria mimi mke wangu na six pack inakuwaje? Si mtihani mwingine, tumbo kama hili na six pack.
Ama mtihani mwingine kabisa.
Kwa hiyo gateman ana six pack, shababi wa maana. Huoni mtihani mwingine?
Mtihani huo.
Kwa hiyo mitihani sio tu kwenye dada wa kazi, mpaka magetmani, walinzi wetu wa magetini. Shida ya mtu anafungua geti na six pack, kaenda hewani, ndambi kama hii, nafanya nini? Mitihani hii basi hata wake zetu wanapata. Kwa hiyo shida juu ya shida.
Kwa hiyo Aisha, wewe kama wewe mfanyakazi wako anatakiwa awe na umri gani? Wewe unavyoona mfanyakazi anatakiwa awe na umri gani?
Yaani kwenye umri hapo nisitake kuongopa. Unajua sisi watoto wa kike tunakuwa kila siku.
Ndio.
Unaweza ukamchukua akawa ile na umri tu wa kawaida, anaweza akawa na umri mkubwa lakini umbile lake ni dogo. Lakini the way vile unapoishi naye wewe katika ile nyumba ndivyo anavyozidi kubadilika.
Ndio.
Mtoto wake, yaani mtoto wake anabadilika kila siku. Leo unaweza kumwona ni wa kawaida kabisa, utasema huyu mwanaume wangu hawezi kutegeka.
Ndio. Ndio.
Lakini unajua kwamba mwanaume angaliagi sura, unajua ile anabadilika, anazidi kunawiri.
Kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kunawika.
Na wanaume wetu ndo kama hivyo tena.
Ukianza kumpa mayai.
Yaani hivyo tu kidogo tayari shughuli amesha, yaani hana tena shughuli hapo.
Sasa Bi Aisha, kwa mfano wewe ndo mke wangu. Wiki nimechoka mume wangu niache. Wiki ya pili nimechoka mume wangu niache. Haya, nina mdada wa kazi ambaye amedamshi, ana sifa zote. Nafanyaje mimi?
Shosho mtihani.
Basi hivyo kungu, kama umesikia maneno hayo.
Kwa hiyo kwa namna hiyo mfanyakazi hana faida katika majumba yetu nyumbani.
Ana faida kubwa sana.
Sasa wewe si unasema unatamani au
Kutamani kunatokana na maisha ya mke kwa mume wake.
Wakati mwingine sio maisha ya mke, ni mwanaume mwenye tamaa. Yaani kila sketi ikipita yeye akapite nayo.
Ndio.
Hapana, Bi Aisha mwanamume anaelizishwa na mke wake, akapewa chakula kwa wakati, akapewa haki yake kwa wakati, tamaa hawezi kuipata.
Kila sketi, yaani huo ndio uhalisia.
Siku hizi wenzetu mmekuwa hizo kazi zenu za
Yaani hiyo point tutabishana mpaka asubuhi, wanaume nyinyi sio.
Hiyo mimi mwenyewe
kutaka usawa,
Hiyo hapana.
napinga, hiyo mwenyewe napinga.
hizo kazi zenu za kutaka
Hiyo
Yaani mwanaume
usawa.
napinga.
akiumbiwa tamaa, unakuta mtu ana mke mzuri anampa kila kitu.
Na kwa nini tamaa hiyo ukaipate tu kwa dada wa kazi na sio kwenye makazi yako kunapoenda kazini, njiani, mpaka kwa dada wa kazi?
Ukaribu upo pale.
Ina maana mpaka ofisini kwako pia utakuwa na tamaa hiyo hiyo watakapokupitia wanawake wewe tena.
Nimesema kwamba inategemea na uhitaji wangu. Kama mke wangu ananiridhisha kwa wakati, siwezi kuwa na matamanio na tamaa, lakini tumesema mmetoka kazini wiki tatu, mke wangu kiuno kinakuuma, umechoka, nakula, nashiba, na utimamu wa mwili.
Yaani hapo kwenye kuridhika.
Je, Kungu Fatma, unanika katika fungu gani mimi?
Mada imekuwa nzito kweli kweli, wanakuambia leo ni kivumbi. Hichi ni kivumbi. Kwa hiyo mpaka yani kivumbi leo.
Kivumbi na jasho.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata bado hitimisho letu la kuvunja mjadala, kwa sababu tunatakiwa tuwafundishe na tuwaelimishe watazamaji wetu. Tufunge mkataba huu nani huu kwa kujua kwamba kwa hiyo jamani, kwa leo mada hii imekuwa nzito sana, mada imekuwa na kivumbi, mada imekuwa na mchecheto. Kwa hiyo jamani, mimi ninachoona kwamba leo tuishie hapa, tutarudi tena siku nyingine kujadili mada hii kwa upana zaidi, na tujue kwamba tu ili swala ni kweli liko sahihi au haliko sahihi. Shusha komenti yako hapo chini tuweze kusoma na tujue hivi hili jambo ni la kweli.